Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Deka Television Network. Kwa majina naitwa Juma Kibakuli na hizi ni habari za Mwanaspoti. Leo katika taarifa za Mwanaspoti tumeandalia timu za Afrika zitakazowania kinyang'anyiro hicho cha kombe la dunia. Timu za Afrika zitakazojigaragaza katika kinyang'anyiro hicho ni kama vile Senegal, Cameroon, Ghana, Morocco na Tunisia. Tumewaandalia tarehe, siku na masaa ya mechi hizo za timu za Afrika zitakapochezwa ili tuweze kushuhudia dimba hilo bila kuhadithiwa. Tarehe 21 Novemba saa 1 usiku Senegal itachuana ana kwa ana na Netherlands katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Tarehe 22 Novemba saa 10 alasiri Tunisia itapambana na Denmark katika uwanja wa Education City Stadium. Tarehe 23 Novemba saa 10 alasiri Morocco itazichapa na Croatia katika uwanja wa Al Bayt Stadium. Tarehe 24 Novemba saa 7 mchana Cameroon itagaragazana na Switzerland katika uwanja wa Al Janoub Stadium. Kisha saa 1 usiku Ghana itarudi ulingoni kuzichapa na Portugal. Tarehe 25 Novemba saa 10 alasiri Senegal itarudi jukwani kuzichapa na Qatar katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Tarehe 26 Novemba saa 7 mchana Tunisia watarudi uwanjani Al Janoub Stadium kupambana na Australia. Tarehe 27 Novemba saa 10 alasiri Morocco watachuana na Belgium katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Tarehe 28 Novemba saa 7 mchana Cameroon watapambana na Serbia katika uwanja wa Al Janoub Stadium. Tarehe 29 Novemba saa 12 magharibi Senegal watagaragazana na Ecuador katika uwanja wa Al Bayt Stadium. Tarehe 30 Novemba saa 12 magharibi Tunisia watapambana na France katika uwanja wa Education City Stadium. Tarehe 2 Disemba saa 12 magharibi Ghana watapambana na Uruguay katika uwanja wa Al Janoub Stadium. Kisha siku hiyo hiyo saa 4 usiku Cameroon watapambana na Brazil katika uwanja wa Lusail Stadium. Mpenzi mtazamaji, baada ya hapo ndipo matokeo ya mechi hizo zitaundwa jedwali mpya la mapambano katika mchuano wa raundi ya 16. Usikose kufuatilia mechi hizo za raundi ya 16 kupitia Deka Television Network. Mimi ni mtangazaji wako Juma Kibakuli. Kwa heri ya kuonana na tushangilie Afrika pamoja.